Asante sana. Kwanza niwashukuru Azam, lakini pia sitatenda haki kama sitazungumzia hili swala la kuzindua minara, lakini pia na mahusiano yetu sisi na Azam Media.
Asante sana. Azam na TFF.
Kwanza niwapongeze Azam, ni kwamba usikivu na muonekano wa vipindi utaonekana kwa urahisi zaidi nchi nzima, lakini pia mjue haya mafanikio ambayo tunayapata si tunapata kwa sababu nyinyi mnasema miaka 10
Daim dam, daim
Daima damdam.
daim dam,
dam, daim dam dam.
Mm.
daim dam dam. Lakini sisi tulianza partnership na Azam kabla hata Azam hawajanunua kamera.
Kabisa.
Tuliingia mkataba wa kuwa wadhamini wetu kwa ligi wakati ni mwaka mmoja kabla wao hawajaanza kurusha matangazo. Kwa hiyo walizipa vilabu hela, lakini tuliendelea na kuboresha mkataba ule na waliendelea kurusha michezo yetu ya ligi kuu, na sasa hivi inarushwa yote live, michezo 240. Lakini kwa uwekezaji wao ndio maana ligi yetu imekuwa bora. Wakati wanaingia wao ilikuwa si chochote ligi yetu. Sasa hivi ni ligi namba 5 Afrika inazungumziwa, lakini pia performance ya timu zetu kwenye mashindano, hasa timu zetu za Simba na Yanga ambazo pia ukiangalia wana mikataba mingine wao na Azam ambayo ina nje ya ule wa TFF.
Naam. Nje ule wa TFF.
Kwa hiyo sisi tunasema kwamba mapinduzi yaliyofanyika kwenye media pia yamesaidia kufanya mapinduzi kwenye mpira wetu. Tukirudi swala jingine, tunawapa pongezi Yanga, wameshinda jana, wameibeba Tanzania, wameibeba Afrika Mashariki, kwa sababu na marais wenzangu Afrika Mashariki wamenitumia kupongeza Yanga.
Naam.
Tunashukuru kwa hilo. Lakini tumepewa tena kazi ya kufanya na mama.
Ofa na mama. Ndio.
Mama amesema tuwasaidie, tuhakikishe kwamba tunashirikiana nao, tunaweza kufanya vizuri katika ule mchezo wetu ambao utachezwa hapa. Lakini baada ya hapo atatoa ndege ya kubeba wachezaji pamoja na mashabiki kwenda Algeria.
Itakuwa tarehe 28.
28 hapa, tarehe 3 kule.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia pia itabidi bodi ya ligi na secretariat ya TFF kwa maana idara ya mashindano waangalie jinsi ya kuadjust mashindano ya FA
Kuna ya ligi
Mm.
na kumaliza ligi kuu na pamoja na Azam.
kuu pamoja na ya Azam Sports Federation Cup.
Kwa hiyo watayafanya hayo, lakini jambo lililopo na wasaidizi wa mama tayari walishanifuata wakaniambia ni watafute Yanga tutoe taarifa kwamba Yanga programu yao wanataka waondoke lini.
Ndio.
Kwa hiyo nasubiri mchezo wa marudiano.
Kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wa marudiano.
Lakini mimi nasema huu mchezo wa marudiano itakuwa sio vema kwenda na ndege ya mama wakati tumepoteza hapa nyumbani.
Ndio.
Mm.
Sahihi.
Tushikamane Watanzania wote, tuhakikishe kwamba sisi tunahakikisha kwamba Yanga anashinda.
Tunaanza vyema hapa hapa.
Lakini pia rai kwa waandishi wa habari, ni vizuri mkafuatilia historia. Wale washabiki muache wataniane kwamba je, kama ulikuwa mshindi wa pili medali ziko wapi? Lakini haya mashindano wakati yanaitwa CAF mwaka 93, miaka 30 sasa, Simba aliingia fainali.
Sawa sawa. Ndio.
Aliingia fainali miaka 30 iliyopita mwaka 93.
Miaka 30.
Na mechi ya kwanza walicheza kule Ivory Coast, wakatoka bila kufungana. Bahati mbaya tukaja tukapoteza hapa mbele ya rais wetu
Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi kwenye uwanja wa Uhuru,
Ali Hassan Mwinyi wa Uhuru wakati uwanja wa Taifa, na akakabidhi kombe kwa wale Stella Abidjan.
zamani uwanja wa Taifa.
Sawa basi.
Vizuri.
Sasa safari hii sisi lazima tushinde hapa.
Ndio.
Haya.
Ili twende kule tukamalize kazi.
Halafu kama ni rais wao au rais wa CAF ataikabidhi Yanga kombe kule.
Akatukabidhi.
Lakini sasa sisi waandishi tujue kwamba Yanga sio mara ya kwanza.
Sawa.
Asubuhi nimesikia kwenye kipindi chenu cha morning hapa kuna kijana akazungumza kwamba ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania kufika fainali.
Ndio.
Hapana, lakini nilimsamehe kwa sababu najua bado yuko chini ya miaka 30.
Wewe ni mara ya pili. Ni muda mrefu sana, miaka 30 pia.
Na
Hakuwepo wakati huo. Haya mengine tuwaachie washabiki
tunashukuru umeliweka sawa
Sawa sawa.
wenyewe waendelee, lakini sisi vyombo vya habari hilo tuliache.
Sawa basi.
Lakini kitu kikubwa, Watanzania wote tuko kitu kimoja kuhakikisha kwamba kombe linakuja Tanzania.
Sawa.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.